Suleiman Matola kutokea ndani ya Simba Sport Club. Yeye huyu basi ni kocha msaidizi ambaye alitoka kule Polisi Tanzania na akaja kusogezwa Msimbazi na ni kocha msaidizi na ni kocha ambaye yupo vizuri na anaaminika sana. Lakini Azam, jina la kocha huyo msaidizi wa Simba Sport Club Suleiman Matola basi limeweza kupitishwa na viongozi wa bodi ya Azam FC. Anatarajiwa kuwa msaidizi wa Mromania, namzungumzia Aristica Cioaba, huku kocha mkuu wa Kagera Sugar kumradhi, Miki Maxime akimchomolea. Azam imepanga kuliongezea nguvu benchi lake la ufundi katika kuelekea msimu ujao ambao wamepanga kufanya vyema na kikubwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu bara waliochukua Simba kwa misimu mitatu mfululizo. Matola alijiunga na Simba Sport Club msimu huu akitokea Polisi Tanzania ambapo kwa sasa ni msaidizi wa Mbelgiji Veni van den Broek. Makocha hao wamefanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara na kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Matola amepitishwa na bodi ya Azam baada ya kumzidi kwa kura Maxime. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kabla ya Matola kupitishwa, bodi hiyo ilichagua majina ya makocha bora wawili wazawa wanaofanya vyema kwenye ligi, ndivyo ikapendekezwa yeye na Maxime, lakini mwisho wa siku Matola akapitishwa baada ya kupata kura nyingi za wajumbe. Aliongeza kuwa timu hiyo ilipanga kumchukua mzawa kutokana na kulijenga vyema soka la hapa nchini na miundombinu ya viwanja, hivyo kwa kusaidiana na kocha mzungu basi wanaamini watafanya vizuri msimu ujao. Kwa sasa msaidizi wa Cioaba ni Mrundi Bahati Vivier, raia wa Burundi. Azam imeridhishwa na kufanya vizuri msimu ujao, hivyo tayari wameanza kuweka mikakati ikiwemo kulisuka benchi la ufundi mapema. Hivyo wameanza kwa kumleta kocha mzawa bora mwenye uzoefu wa uwezo mkubwa wa kufundisha atakayeweza kumpa ushauri kocha mkuu katika benchi. Kati ya makocha hao wawili wazaa, majina yaliyokuwepo ni Maxime na Matola. Jina la Matola ndiyo wajumbe wa bodi wamelipitisha, hivyo hadi sasa upo uwezekano mkubwa wa yeye kwenda Azam msimu ujao, amesema mtoa taarifa huyo. Alipotafuta Matola kuzungumzia hilo hakuweza kupatikana. Hiyo ndio habari basi kutokea kule Msimbazi. Wale wapenzi wa Suleiman Matola, habari nimeona nikufikishie, lakini nikwambie tu tunatoa kongole nyingi sana kwa Real Madrid. Congratulations kwao bana. Real Madrid wameweza tena kutwaa ubingwa wa 34. Real Madrid ambayo ipo chini ya kocha mkuu Zinedine Zidane imeshinda taji la Liga la La Liga 34 baada ya ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Villarreal uliochezwa uwanja wa Alfredo do Stefano. Karim Benzema alitupia mabao mawili katika dakika 29 na la ushindi dakika 77 kwa mkwaju penalty, huku lile la Villarreal likipachikwa na Vicente Iborra dakika 83. Madrid imetoa taji hilo ikiwa imeshinda jumla ya mechi 10 mfululizo, jambo linalowafurahisha mashabiki pamoja na benchi la ushindi, I mean la ufundi wa Real Madrid. Zinedine amesema kuwa ilikuwa ni ngumu kufikia mafanikio, jambo ambalo linampa furaha pamoja na wachezaji wake. Ligi ina jumla ya mechi 38 na ni ngumu kwangu kushinda, ila kwa haya yaliyotokea ni ushindi mkubwa kwetu, amesema. Real Madrid imetoa ubingwa ikiwa imebakiza mechi moja mkononi na ina pointi 86 ambazo hazikufikiwa na mpinzani wake Barcelona mwenye pointi 79, wote wakiwa wamecheza mechi 37. Hizo tuseme tu ni pongezi za awali ziwafikie wao Real Madrid kwa kuweza kutoa tena La Liga, ligi kuu ya kule nchini Hispania. Basi tuwapongeze sana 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 hawa Real Madrid chini ya kocha wao mkuu Zinedine Zidane. Congratulations kwao, lakini pia itakuwa ni majonzi kidogo kwa upande Wa timu anayochezea Mtanzania mwenzetu, naizungumzia Aston Villa inayoshiriki ligi ya England, ambapo nyota Mtanzania Mbwana Ali Samatta anakipiga imepoteza matumaini ya kubaki ndani ya ligi hiyo baada ya sare ya kufungana bao 1-1 na Everton. Mchezo huo ulikuwa na maana kubwa kwa Villa, endapo wangeshinda na kusepa na pointi 3 wangejiongezea nafasi ya kubaki ndani ya ligi. Wachezaji wa benchi la ufundi baada ya mchezo hawakuwa na furaha kwa kuwa waliyeyusha matumaini ya kubaki msimu ujao 2020 2021, ikiwa ni pamoja na kipa Pepe Reina. Sare hiyo inaifanya Villa ibaki nafasi ya 19 ikiwa na pointi 31 huku Everton ikiwa nafasi ya 11 na pointi 46, zote zimecheza mechi 36. Villa walianza kupachika bao dakika ya 72 kupitia kwa Ezri Konsa, likasawazishwa dakika ya 87 na Theo Walcott. Hiyo ndio habari basi nimeona nikufikishie na nipende tu kuweza kukushukuru, lakini nikutakie wakati ulio mwema kwako. Endelea kujoin na sisi, kujiunga na sisi kwa ajili ya updates zingine za kimichezo hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ni Rehema Hamisi kutoka ndani ya Dream Online TV.